Ubishani wa siku nyingi sana ambao unasema ni msanii yupi kutoka Tanzania ambaye anakubalika zaidi ya wenzake, huenda sasa hivi ukawa umefika tamati. Of course, Diamond Platnumz amekuwa ni msanii pekee ambaye anashindanishwa na wasanii mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka Afrika. Huyu ni msanii mmoja ambaye anashindanishwa na kundi la wasanii. Sasa hivi Diamond Platnumz kwa Tanzania anashindanishwa na Harmonize, lakini ikumbukwe kuwa Harmonize bila Diamond Platnumz hakuna kitu. Lakini pia siku za nyuma Diamond Platnumz alikuwa na ushindani mkubwa sana na Alikiba, lakini ukitoka mipaka Tanzania Diamond Platnumz alikuwa na ushindani mkubwa sana na kina Wizkid pamoja na Davido. Lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz kitanzania kiukweli kabisa hana mshindani, kwani kuna mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ameyafanya na kila mmoja anajua kabisa kwamba hakuna mtu ambaye amefikia level ya kufanya vile vitu ambavyo Diamond Platnumz tayari amevifanya. Kuna rekodi mbalimbali Diamond Platnumz amezivunja tayari, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz ameisha yafanya. Siku ya kesho kuna show kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameipanga kufanya Kigoma, na siku ya jana ndio siku ambayo Diamond Platnumz aliwasili rasmi kabisa Kigoma. Lakini kuna jambo moja ambalo limeibuka baada tu ya Diamond Platnumz kuwasili Kigoma. Of course, siku za nyuma kuna ishu nyingi sana ambazo tayari zimepata kuongelewa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kwamba ni Freemason. Kuna baadhi ya watu pia walisema kwamba Diamond Platnumz ni mchawi. Hivyo basi kuna mambo mengi sana ambayo tayari yamepata kuongelewa kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz kile kipaji ambacho anacho ndicho sababu muhimu kabisa ya Diamond Platnumz kukubalika zaidi ya wasanii wengine wa Tanzania. Of course, Diamond Platnumz kuanzia nyimbo zake anajua kwenda na trend. Sasa kuna jambo moja ambalo msanii wa Marekani mkubwa kabisa amepata kuliandika kuhusiana na Diamond Platnumz. Of course, kuna clip mbalimbali ambazo msanii Platnumz alipata kuziposti siku ya jana ya moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii hapa clip alipata kuiposti na pale chini akaandika maneno yafuatayo. Akasema, haya ndiyo mapokezi yangu pale tu ambapo nimefika Kigoma kwa ajili ya show yangu ambayo natarajia kufanya siku ya tarehe 31 na tarehe 1 Kigoma. Of course, kuna watu wengi sana ambao hawahesabiki walienda kumpokea Diamond Platnumz, na hivyo pale ilimfanya msanii wa Marekani kumwandika kwamba Diamond Platnumz, wewe ni mfalme. Hayo ni maneno ambayo alipata kuandika msanii wa Marekani anayefahamika kwa jina la Ne-Yo. Ni msanii mkubwa sana Marekani, ameshinda tuzo kubwa kabisa. Sasa mtu kama Ne-Yo kuandika vile kwamba Diamond Platnumz ni mfalme, kwa namna moja au nyingine kweli amekata ubishi kwamba hakuna cha kubishana ni nani mkali zaidi tena nchini Tanzania. Okay, basi baada ya Ne-Yo kupata kuandika maneno kama hayo moja kwa moja kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Diamond Platnumz mara ya kwanza kabisa walikuwa wana furaha kubwa sana, kwani kuona msanii mkubwa wa Marekani amemwandikia maneno kama hayo Diamond Platnumz. Lakini pia kuna baadhi ya wale wote ambao wanamsemea Diamond Platnumz mabaya wameanza kujirudi wenyewe taratibu na kusema kwamba mimi ni nani haswa nisiseme kwamba Diamond Platnumz ni mfalme wa muziki Tanzania, ikiwa Ne-Yo tu kutoka Marekani analitambua hilo. Kiukweli kabisa ilikuwa ni comment ambayo imefanya mashabiki wengi sana wawe na furaha, na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz awe ni msanii ambaye anafananishwa na wasanii wakubwa wa kimataifa zaidi, kwa mfano kina Wizkid, wakina Davido na sio wasanii wengine wa Tanzania. Kiukweli level ambayo Diamond Platnumz sasa hivi alionayo iliyomfanya mpaka msanii wa Marekani aweze kumnyoshea mikono ni level kubwa sana. Sasa kuna jambo moja ambalo huenda Watanzania au huenda watu wengi hatulifahamu. Kwa nini Diamond Platnumz hana mkwanja mwingi zaidi ya Wizkid au Davido? Kiukweli kabisa nchini Nigeria kuna platforms mbalimbali ambazo wasanii wake wanapata kuuza miziki. Kwa mfano kuna iTunes, kuna Spotify pamoja na platform mbalimbali ambazo Zinawafanya wasanii waweze kuingiza pesa nyingi sana. Ukilinganisha na Tanzania kuna platform chache sana. Kwa mfano kuna YouTube, kuna platform chache sana ambazo zinafanya Diamond Platnumz aweze kuuza muziki wake sehemu mbalimbali. Hiyo ndio inafanya Diamond Platnumz aweze kutofautiana kidogo na wasanii wa Nigeria. Wa Nigeria wengi wanauza miziki yao kupitia platform mbalimbali ambazo zinafanya waweze kuwa na kipato kikubwa zaidi. Lakini mfano leo hii Diamond Platnumz angekuwa anaishi Nigeria au anaishi Marekani, basi angekuwa hata kipesa pia angekuwa ni msanii ambaye ana pesa nyingi sana, kwa sababu support ambayo Diamond Platnumz anapokea ni support ambayo amewazidi wasanii wengi sana, huenda hata zaidi ya Wizkid au huenda hata zaidi ya Davido, lakini kwa sababu huko nje kuna platform mbalimbali ambazo zinawaingizia pesa nyingi sana. Asante sana kutazama Hot Chamber TV. Una mawazo gani kuhusiana na wasanii wa Marekani sasa kuanza kumnyoshia Diamond Platnumz mikono? Hapo chini utaandika komenti yako, na je, unahisi kwamba Diamond Platnumz anastahili kuitwa mfalme wa muziki wa Tanzania? Moja kwa moja utaenda hapo chini na kuachia komenti yako. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, nikushukuru ambaye umepata kutoa time yako na kusikiliza habari hii. Asante sana, karibu tena.
Touch of Rich Star. Touch of Rich Star.